Ni lako? Ni yako?
Do a joint one. Do a joint
Summit this year. What you hope that what have been achieved during this summit?
I think perhaps the most important thing, which is consuming the energy of Africa today, are the conflicts. The peace and security agenda is so paramount because it's about 6 countries because of what is perhaps non-democratic processes in their country. But over and above that, we have the challenge around DRC, we have the challenge in Sudan, we have the challenge in Sahel area, and also sporadic extremist elements, some in Mozambique, some in the north, like Libya, some sections and so on, are consuming the energies of the African leadership and the resources. So I think the new leadership, and why this election was important, is for us to move forward so that the African Union can take a more proactive role in trying to intervene in these challenges, including South Sudan. So unless we solve the peace and security issues, we could have a serious problem. And we need to recognize that the rest of the world is consumed with other conflicts, whether it is Europe or whether it is the Middle East, they are consumed in other areas. So the African continent must come to terms with the fact that they may not get much attention from other parts of the world. So it is important that we find our options as Africans.
Thank you very much for your
Thank you.
Sawa.
Uliza swali yako sasa.
Ndio. Asante sana mheshimiwa.
Wewe unawakilisha
Kiswahili. OBN ya Ethiopia.
Ethiopia. Haya.
Ndio. Asante sana kwa muda wako, hasa kuhusiana na maono yako ya mada kuu ya mkutano 38, hasa ilikuwa inaangazia kuhusiana na haki na uponyaji, na maoni yako kuhusiana na hiyo.
Nadhani ni jambo la muhimu sana. Kwa mfano, kwanza nataka nipongeze watu wa taifa la Ethiopia. Walikuwa na bahati wakasimama imara na hawakupata ile shida Waafrika wengine walipata kwa mambo ya ukoloni na uhasama ambao unatokezea kwa mambo ya ukoloni.
Ndio.
Na hicho ndio kilikuwa kiini cha ama kongamano ya mwaka huu.
Ndio.
Kwa hivyo mimi ni kusema tu kwamba ni vizuri kama bara la Afrika tufikirie haya maneno, tuyaone, alafu tujipange kama kitu kimoja, tuone vile, sio kulalamika tu kwamba kulikuwa na haya maneno, lakini kuangalia kwamba bara la Afrika tukienda mbele tutashikana vipi na uhusiano wetu utakuwa vipi ili madhara ama maovu ambayo yalitokezana zamani yasisumbue Waafrika tena.
Hasa hisia yako kuhusiana na uchaguzi kama Mkenya, una hisia gani?
Unajua, hii ilikuwa demokrasia na sisi tunaheshimu demokrasia. Okay? Ndio kwa sababu baada ya uchaguzi na mwenzetu alichaguliwa kwa njia ya kihalali, basi tunakubaliana kwamba sasa aendelee na sisi tutamuunga mkono akifanya kazi kwa niaba ya bara. Sisi hatujachukulia matokeo kama kitu cha kibinafsi. Haya ni kwa kisheria, mataifa yanakutana kila miaka 4 yanachagua kiongozi wa kuendesha, na wamefanya hivyo, na hawa walikuwa viongozi wetu kama heads of government ama presidents. Hawa ndio walikuwa wakipiga kura.
Ndio.
Kwa hivyo wametutolea uamuzi kama viongozi wetu. Sasa tushikane na tuende mbele.
Ndio, hasa mwenyekiti William Ruto alikuwa wepo ya mabadiliko ya tabia nchi kuhusiana na hiyo, hasa kuunga pamoja katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, ndio hotuba yake hivi karibuni.
Hebu rudia tena.
Hasa mabadiliko ya tabia nchi,
Mabadiliko ya
tabia nchi, ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Hali ya hewa, ndio mabadiliko ya hali ya hewa, mkutano ndio mazingara, ndio mazingira, ndio environmental climate, na kuhusiana na hiyo.
Mazingara, mazingara, mambo ya environmental climate. Amezungumzia na atatoa ripoti kuhusu amezungumzia yale yalitokea Nairobi, yale yalitokea New York, yale yalitokea Baku na mikutano mingine ambazo zimehusika na mambo ya mazingira. Na hiyo report sasa itakuwa hapa ikichukuliwa, itakuwa sasa report moja ambayo ni msimamo wa Afrika kuhusu mambo ya mazingira.
Na mazingira ndio.
Ndio. Na alafu tukitarajia tukienda kule COP 30 Brazil mwaka huu Novemba, Afrika itakuwa na msimamo mmoja. Asante.
Asante. Na uzoefu wa Kenya hasa kuhusiana na vile wanavyozuia mazingira au wanaowekeza katika mazingira, sasa wanajulikana sana katika ndio na maoni yao na hiyo uzoefu.
Ndio. Huo mtindo bado uko, tutazidi kufanya hivyo. Hata rais wetu alisema kwamba ikifika mwaka wa 2032 anataka tuwe tumepanda miti takriban bilioni 15. Kwa hivyo tunaendelea na mambo ya kuchunga mazingira.
Sawa sawa, asante sana, asante sana kwa muda wako.
Asante sana. Asante. Thank you.
Thank you.
Okay.
Haya,
Umefanya live
Lakini sasa huyu jamaa wangu anachelewa, anachelewa.
kwa page hakuweka? Oh, aliweka kama imeanza.
Zile interview nzuri anachelewa.
Ameweka but ilikuwa ishaanza.